Usisubutu kuja kuniambia upumbavu wako huo tena. Kidawa, unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini mdogo wangu? Mimi naitamani hata hiyo hali ulionayo wewe. Natamani hata hayo maumivu ulionayo wewe. Wewe ni mdogo wangu. Unajua jinsi gani nimeteseka. Unajua toka nimeuona uso wa dunia sijawahi kusikia hata kichefuchefu. Kuna wakati natamani kuona hata hizo shuruba unazosema wewe za mimba, lakini sijafanikiwa kuzipata. Unataka kusema nini? Wewe sio kunenea maneno mabaya kiumbe ulichokibeba tumboni mwako. Ni bora ya mateso ningekuwa nateswa na mume wangu kuliko mateso ninayopata kutoka kwenye kiumbe tumboni. Sawa? Hujawahi kupata kichefuchefu, hujawahi kupata mimba. Ningekuwa na uwezo ningekuhamishia ili tumbo ili uone jinsi gani mimi ninavyoteseka. Kidawa! Ishia hapo hapo. Na kama ulikuwa na hizo plani, kuanzia sasa naomba
Ugumba unauma bara, nipe na mimi kijacho mpate furaha.
Nimekuja kufuata mahitaji ya watoto wangu.
Mahitaji gani? Kama ni pesa na kutumia kwenye simu yako, unafuata nini nyumbani kwangu?
Unafikiri pesa unaonitumia wewe inatosheleza mahitaji ya watoto? Walichokuwa nakula zamani ndicho wanakula sasa. Watoto sasa hivi washakuwa wakubwa, wanahitaji mahitaji yaongezeke, sio hivi.
Chimame. Nilikaa mimi na wewe kwenye dawati na tukazungumza. Ukasema nikupe kiasi fulani cha pesa ili mradi uweze kukidhi mahitaji ya watoto wako. Lakini nimezidisha mara mbili na bado haitoshi. Kweli? Tangia siku unasema unataka ile pesa nimekupatia mara mbili ya pesa ambayo umehitaji kwenye dawati lako pale. Leo unataka mara mbili, maana yake nini?
Sikiza wewe Nyanda. Pesa unaonitumia ni ndogo sana, unaonitumia ni ndogo sana. Kiasi kwamba mimi mpaka natoa akiba zangu nahudumia watoto wangu ili wakue. Ulifikiri hicho kiasi unachonitumia kinaweza kukuza watoto mpaka kufikia hatua hii?
Ah. Wewe nimeshaanza kukuelewa. Wewe ni wale wanawake wa Kiswahili ambao hawaelewagi, wanaishi kishari tu. Chimami, pesa ambayo mimi nakutumia unatumia kwenye matumizi yako binafsi. Sasa wewe una wanaume zako. Wewe una watu wako wanafanya. Kwa nini wasikupe pesa ukafanya mambo yako? Yaani pesa ya watoto wangu mimi unafanya mambo yako wewe, alafu mwisho wa siku unakuja kudai pesa hapa nyumbani. Eh? Chimami, pesa ninayotumia watoto ni nyingi sana. Ni nyingi kuliko maelezo.
Sawa, asante sana. Kama pesa mimi natumia kwa ajili ya matumizi yangu mimi binafsi, nashukuru sana. Hivi unafikiria mimi mpumbavu? Pesa ya watoto wangu niingize katika matumizi yangu mimi ya kawaida?
Wewe acha uongo wewe, acha uongo. Mimi naomba tu uondoke nyumbani kwangu. Ondoka.
Siku ingine nilikuwa besi makelele tu hapo napiga kelele.
Sio mpuuzi huyo.
Wewe usiniite mpuuzi mimi. Alafu na wewe Masai, koma. Siongei na mbwa mimi, naongea na mfuga mbwa.
Aya, sha. Nenda mimi wakati mimi mtu hapo wewe netukanisa mimi. Sasa bosi yangu nikwambia ondoka, ondoka sasa nafanyaje hapa? Ondoka hapo.
Chimami, naomba ondoke.
Sasa nikwambia nenda ondoka wakati mbona napiga makelele imekuwa mengi.
Tuondoke. Ole wako usije Nyande.
Kijacho, kijacho, kijacho. Najiuliza maswali mengi, kikifika ni vipi takipokea kwa magumu nayopitia,
Yes. Kumbe wewe ni ndio.
Ah. Masai bana niache bana.
au ndo nitajutia kijacho.
Mimi nimeshavurugwa.
Natamani kama pombe ingekuwa suluhisho, mauzauza kila siku vituko mama.
Ushamalizana na upumbavu wako. Kwa hiyo sasa umeamua kunidharau eh? Mnaletana mpaka ndani tena mnapiga makelele kabisa watu wote wakusikie. Si ndio maana yako?
Mwita mimi hapa. Amekuja mwenyewe na wewe mwenyewe umeona kwamba nilikuwa nambwatiza kwa nini amekuja nyumbani kwangu. Mimi sijapendezwa kabisa.
Nini maana ya mlinzi? Sio kuna malizana na mlinzi anaondoka yule.
Kidawa. Chimami nimezaa naye. Yuko na watoto wangu, umeelewa? Kwa hiyo ni lazima mimi nimsikilize kilichomleta kitu gani. Kama kuna tatizo kwa watoto, ila tatizo ambalo limemleta hapa nyumbani haliko sawa.
Kwa watoto ndio kigezo. Hii nini? Makaratasi haya.
Ila sasa hivi ni asubuhi sana. Kwa hiyo sitamani tugombane na mambo mengi kichwani.
Ah, utakwenda kazini. Okay, alafu ndio uende kwa kazini kwa kuna kwenda.
Kijacho, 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 kijacho. Najiuliza maswali mengi, kikifika ni vipi takipokea kwa magumu nayopitia, sijui nitafurahia au ndo nitajutia.
Sasa na nguo nyingine kabatini zote nimeliweka kwenye beseni.
Kijacho
Umeelewa?
Kidani nifikia tunadharauliana, si ndio? Unaniletea dharau, si ndio? Yaani heshima ninayokupatia hapa nyumbani imekuwa ni sawa sawa na mpumbavu ndani ya nyumba, si ndio maana yake? Unanimwagia mimi maji wewe? Wewe kunimwagia mimi maji? Na unaweka nguo zangu na unajua mimi nina kikao leo kazini.
Una kikao gani na huyo mwanamke wako? Nimewasikia yote ninayoyaongea. Kwa hapa leo hutoki. Kama utakutoka ndio utoke hivyo. Kachukue nguo mle kwenye beseni nilizoweka. Vaa nenda.
Kwa unanivunjia heshima Kidawa bwana. Mimi sipendi hiyo tabia unajua. I'm the man. Please.
na kijacho kwenye ndoa yangu nasubiria, maana kila kukicha sishikulia, sijui nimemkosea wapi Mola wangu, labda amenisusa ameniacha peke yangu mie. Oh, ugumba unauma bara, nipe na mimi kijacho mpate furaha, nahisi kupatwa na ukisha, wenzangu wanafurahi ni kila siku majera.
Naona umeweka sawa mambo yako,
Mimi ni kawaida yangu vitu vangu kuweka sawa kila siku.
lakini mbona kama bichi?
Naangalia tu mbegu.
Mume wangu, samahani, nimepokea simu kutoka kwa Kidawa, ananiambia kwamba hayuko sawa. Si unajua tena na ile hali yake, na kama unavyojua kule kwake hana mtu wa kumwangalia, kwa ananiomba niende kwake.
Utaenda sehemu yoyote.
Magwaya, lakini kumbuka mimi yule ni mdogo wangu, tena sio mdogo wangu wa kupapasa, ni mdogo wangu niliyomwachia ziwa. Alafu mimi ni kama mama yake. Kumbuka sisi hatuna wazazi Magwaya. Yaani mtu anaumwa, mimi nitawezaje kukaa kuwa na amani?
Umeona unavyonizuiaga hapa nisiende sehemu? Ila wewe leo nikuruhusu, si ndio?
Wewe huwa unatoka unaenda kwenye starehe Magwaya. Hii ni shida. Mtu ana matatizo. Hii sio furaha.
Mimi naye naipanga sheria za humu ndani nani? Amri na taratibu wote wa mazingira humu ndani nani anaipanga? Si ni mimi? Uendi popote. Uendi popote. Nataka nipe 10 hizi. 10 hizi, 10 hizi. 10.
Siwezi, labda 10,000.
Ah, 10,000 sio kweli. Plus bwana nganua chakula tu nyumbani tuje tupike tule. 10,000 nitanunua nini? Yaani mwanangu mzee mimi nitoka na shilingi 10,000 hapa.
Kwa nikikupa pesa na unaniruhusu kuondoka.
Ah, haina shida. Haina shida. Na ukienda unanikuta nyumbani hapa hapa na leo chakula nakupikia mwenyewe. Yale masotojo yako yale.
Kijacho, kijacho, kijacho,
Leo na kiaikio leo shingo zote nitakuua leo. Kumbe Magwaya bwana.
kijacho, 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 kijacho.
Shemeji yangu nimemkuta. Nisikize nikwambie. Hapa sijaja kwa ajili yako. Nimekuja kwa ajili ya shemeji yangu tu.
Ah. Basi kama kwa ajili ya shemeji yako mimi usiniongelee.
Jibu ni moja. Shemeji yangu nimemkuta, sijamkuta.
Yuko ndani. Wewe tu mbea asubuhi asubuhi kwa watu.
Kijacho natamani kama pombe ingekuwa suluhisho, mauzauza kila siku vituko, mama kuna najua kesho saa nasubiri
Na mbona umekaa hapo alafu umenuna?
Kidawa ananikosea sana.
hitimisho, na kijacho kwenye ndoa yangu nasubiria, maana kila kukicha sishukuria, sijui nimemkosea wapi Mola wangu, namna
Yaani Kidawa ananinyima amani sasa. Ananikosea mdogo wako. Ananikosea sana.
Nini kimetokea tena shemeji yangu?
amenisusa ameniacha peke yangu mie.
Amekuja yule mzazi mwenzangu ambaye nimezaa naye wale watoto mapacha, ambaye nilimtalaka. Hatuko pamoja kwenye mahusiano sasa hivi. Unajua yule dada ni mtu mwenye tabia za Kiswahili sana. Amekuja hapa kaongea ongea vitu ambavyo havina msingi, lakini kaongea na mimi, hajaongea na yeye. Na wala hajamdiscuss yeye. Namaliza kufanya naye mazungumzo na kuja pale, anaanza kunibadilishia vibao, nani mdogo wako ananiambia oh, kimekwenda kimerudi nini. Ugomvi ameuanzisha hapo. Animwagia maji, nguo zangu za kazini zote kaenda kaziweka, na mimi leo natakiwa niende kwenye kikao muhimu sana ofisini. Sasa hizi ni dharau ananiletea mimi. Niletea.
Pole sana shemeji yangu. Naomba uniwie radhi mimi kwa niaba yake. Lakini pia kingine shemeji yangu, naomba nikukumbushe. Unamwona yule hali yake? Inabidi tumvumilie tu. Kwa sababu hiki ni kipindi cha mpito. Hivi vitu havifanyi kwa akili yake. Ile ni akili ya mimba. Hebu mimi naomba umsamehe.
Shemeji, kuna kitu utakuwa hujakielewa. Katika haya maisha hamna kitu kikubwa kama kazi. Kwa sababu kazi ndio inatufanya sisi tuweze kusurvive, tuweze kuishi vizuri. Sasa ananiharibia kwenye upande wa kazi. Yule anajifungua, nani atakayemwandalia mazingira mazuri ya kwake yeye na huyo mtoto atakayekuja kumzaa? Ananifanyia vitu vya ajabu kama hivi. Mimi sijapenda kabisa.
Shemeji yangu, mimi narudia tu. Naomba umsamehe. Nitakachokifanya mimi nitaenda kukaa naye chini, nitaongea naye. Atakaa sawa tu.
Wewe achana na haya, sikutaki. Wewe mwache.
Mama Kijacho, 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 kijacho.
Nikusaidie nini?
Nimeagizwa na mkurugenzi
Mkurugenzi gani?
Nyande nije nichukue mahitaji hapa nyumbani kwako yote, wewe na familia yako.
Yeye mwenyewe ana miguu.
Amebanwa ofisini na ndio maana hakutoka, amenituma mimi.
Mkurugenzi ni wako wewe, bosi ni wako wewe, mimi hanihusu. Hapa namtaka aje mwenyewe kuleta mahitaji ya mtoto na sio wewe. Asikujui unijui.
Amefika ofisini kabisa.
Usije kunivuruga kichwani. Usije kunipanda kichwani, nishavurugwa tangu asubuhi. Sasa wewe usije ukaingilia ugomvi usio kuhusu. Usije ukaingilia kabisa, nishakwambia toka. Namtaka yeye mwenyewe Nyande aje hapa. Sijui mkurugenzi sijui bosi.
Kijacho, kijacho, kijacho.
Haya we Kidawa, hiyo tabia umeianza lini? Hivi kweli wewe wa kuchukua nguo za mumeo zote na kuziloweka asiende kazini? Haya, asipoenda kazini wewe unapata nini? Na hiyo ndo tabia uliofundishwa nyumbani kwenu kweli? Au unataka kututukanisha familia nzima sasa wote tuonekane akili zetu zinafanana na za kwako, si ndio?
Kwa kelele zote hizo kisa tu nguo zimeloweka. Wewe unajua ninavyoishi na mume wangu? Kwa hiyo ulitaka nitoke hapa nije nikuelezee siri zangu za ndani na mume wangu, si ndio? Wewe usha kuniambia hata siku moja unavolala na mume wako ndani?
Wewe shika adabu yako. Tena na adabu kushike. Kidawa, mimi ni dada yako. Unapaswa kuniheshimu na kunisikiliza. Mimi ndo kutengeneza ndoa yako na mimi ndo kusuluhisha ndoa yako. Sijui unanielewa?
Ningejiona nina shida ningekufuata huko huko.
Kwanza Mshukuru Mwenyezi Mungu amekupa mwanaume mwenye akili. Na sio akili tu, hata busara pia ya kuweza kukuvumilia wewe na matatizo yako.
Alhamdulillah.
Lakini angekuwa mwanaume mwingine chizi kama machizi wengine huko mtaani, sijui ungekuwa unaishi maisha gani. Wewe unadhani ungekuwa unaishi maisha hayo wewe?
Endaga bwana wewe. Mchosho.
Sawa mama. Mimi naenda. Lakini cha kukuhusia, iheshimu sana ndoa yako.
Oh, ugumba unauma baya, nipe na mimi kijacho mpate furaha. Nahisi kupatwa na ukisha, wenzangu wanafurahi, mi kila siku majera.
Dada.
Kijacho, kijacho, kijacho,
Vipi?
Vipi hiyo vipi? Mwanangu hajalala. Unajua hajalala leo? Usiku mzima anachemka. Akikurupuka na wateja watoto zako. Hao watoto zako wawili wana nini?
Sasa kutokulala kwa mwanaume kunanihusu nini? Kwanza wanangu mimi watoto wadogo, watamtishaje mwanao? Sikiliza mama, nimevurugwa tangu asubuhi. Yaani tangu asubuhi nimechanganyikiwa hapa, watu wananichanganya. Na wewe unakuja unanichanganya. Tafadhali.
Kuvurugwa kwako mimi hakunihusu, umenielewa eh? Mimi nazungumzia mtoto wangu hajalala. Suni?
Na kukesha kwa mwanaume kunanihusu nini?
Nakwambia hivi, tutaonana wabaya.
kijacho, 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 kijacho. Najiuliza maswali mengi, kikifika ni vipi takipokea kwa magumu nayopitia, sijui nitafurahia au ndo nitajutia. Kijacho natamani kama pombe ingekuwa suluhisho, mauzauza kila siku vituko, mama